Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tuna mfululizo wa maombi ya kuenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nimejaribu kueleza kwa kirefu kwenye ibada ya asubuhi na sasa tunaingia kwenye operation. Na Roho wa Bwana alikuwa akinielekeza kipindi muda mchache nilikuwa kwenye maombi na Roho wa Bwana akawa ananipa maelekezo ya nini cha kufanya. Na moja kwa moja akanipa maelekezo akasema, omba kwa ajili ya ukombozi wa miguu. Nikawa nasema, Roho wa Bwana, sijawahi fanya haya maombi ya ukombozi wa miguu, nini maana yake? Akawa amenifunulia. Nataka na wewe niseme alichonifunulia, alafu tuingie kwenye maombi, alafu utaona kitakachotokea, na nitataka utoe ushuhuda wa ishara na ajabu zitakazotokea wakati wa maombi machache ya muda mfupi unaokuja. Yesu akanifunulia ndani yangu kupitia Roho wake ya kwamba miguu imebeba mambo mawili. Kama yapo mengi, yawezekana yapo mengi, lakini niliyofunuliwa ni mambo mawili. Na haya mambo mawili yanapatikana katika, jambo la kwanza linapatikana katika kile kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Maandiko yanasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kwa hiyo miguu ama nyayo za miguu zina represent, zinawakilisha kumiliki. Zinawakilisha kumiliki. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kwa ajili ya ukombozi wa miguu, kwa kama adui yale majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yakitaka kuzuia kumiliki kwako, yatashikilia miguu yako. Kwa hiyo hamna mahali utakapoenda kukanyaga pakawa pako, kwa sababu tayari ile miguu imeshikiliwa. Sasa utanielewa nitakapoingia kwenye maombi. Utanielewa vizuri tu kwamba yamkini kuna maisha yako yamekuwa yako pale pale muda wote, kwa sababu kuna umiliki ambao umeshindwa kumiliki kwa ajili ya miguu yako kushikiliwa na uharibifu na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa nitaenda kuomba sasa hivi, halafu utaniambia, utanishuhudia ni nini kimetokea wakati ninaomba. Utajua ya kwamba kuna kitu kimefunguliwa ndani ya miguu yako. Lakini pia maombi ya miguu, Roho Bwana akawa ananifunulia kwa habari ya speed, kwamba maombi miguu imeshikilia divine speed, yani mwendo wa kimungu katika ulimwengu wa roho unawakilishwa na miguu. Na ndio maana kwenye Waefeso ile ile ya kuvaa silaha ya kupambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kati ya moja ya silaha inasema na kufungiwa miguu utayari upatikanao kwa injili ya amani. Utaona pale kwenye kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo kumbe kufungiwa, kuna kitu inabidi kifungwe kwenye mguu wako, kifungwe. Nakumbuka zamani tulikuwa kwenye magari walivyokuwa wanajaribu kucontrol speed ya magari, nadhani hata siku hiyo ipo kwenye miguu kule wanafunga vitu vinaitwa speed governor. Miguu inakuwa haiwezi kukimbia. Wewe kule hata ukanyage kule accelerator kwenye gari lako kanyaga, lakini miguu imefungiwa speed governor, haiwezi kwenda kwa speed. Kwa hiyo ninapoenda kuomba wakati huu, ile speed governor ya mafanikio iliyofungiwa kwenye miguu yako inaenda kung'olewa. Tunataka Bwana afungue speed ya kufanikiwa. Najua imebakia miezi michache kumaliza mwaka, lakini speed ikiachiliwa, miezi hii ni mingi sana kwa Bwana kukufanikisha. Bwana anaweza kukufanikisha katika kufunga na kufumbua kwa jicho lako. Bwana akawa amekufanikisha. Tunataka miguu ifunguliwe ili miguu iwe na utayari wa kutembea katika speed. Na ndio maana wakati tunaambiwa tuivae silaha hapa kwenye ule mstari wa 15, sura wa Efeso sura ya 6 mstari wa 15, anaposema na kufungiwa miguu utayari. Aha, kumbe ni silaha hiyo. Kumbe kuna namna ambapo maandiko yanaeleza tunatakiwa kushughulikia miguu. Miguu ni silaha ya ushindi wetu. Nataka niende nikaombe sasa. Nataka niende nikaombe, na maombi haya yatakuwa ni endelevu jinsi ambavyo Roho wa Bwana ataendelea kutupa maelekezo. Najua tumeanza na miguu, baadaye Roho wa Bwana atatuambia twende wapi, na tutakuhakikishia Mpaka haya maombi nitakapoyamaliza, mpaka haya maombi Roho wa Bwana atakaposema sasa yatosha, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako yatakuwa yamefunguliwa, kwa maana Bwana amekusudia kumtoa mtu kwenye mateso yake. Bwana amekusudia kumtoa mtu kwenye vifungo, katika mateso ya uvamizi wa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana amedhamiria, na ninakuhakikishia lipo neno la ushuhuda litakalotoka katika kinywa chako, na laka lolote litakalotokea, mshuhudie Mungu, umpe Bwana utukufu, mwaibishe shetani ya kwamba amekwisha kushindwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa habari ya miguu, kwa habari ya divine speed, kwa habari ya speed. Nataka uwe na speed. Kama kujenga, jenga kwa speed. Kama kufanikiwa, kama, everything has to, kila kitu kinatakiwa kiende kwa mwendo, kwa speed. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kilichokushikilia kama speed governor kimekushikilia kuzuia miguu yako isimove, kinaondolewa sasa kwa maombi haya, na utaona jinsi Bwana atakavyoenda kufanya. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya maelekezo ambayo umeyaachilia ndani yangu na ndani yetu kama huduma, e Mungu aliye hai, na madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umetupa nafasi tena, umetupa nguvu na umetupa mafuta ya kushughulika na mapepo yanayoleta mateso, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Roho Bwana, umesema nami kwa habari ya ukombozi wa miguu, ile miguu ambayo imewakilisha umiliki, lakini miguu imewakilisha speed. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kinyume na kamba za kuzimu na mauti zilizoshikilia miguu hii. Ninaamuru miguu hii iwe huru kuanzia sasa. Ninakata zile kamba zinazoleta uharibifu katika kumiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu huyu anashindwa kumiliki kwa ajili ya uharibifu ambao shetani ameufunga kwenye miguu yake. Ninatangaza kufunguliwa. Miguu ifunguliwe sasa, iachilie umiliki kwa jina la Yesu. Ninang'oa uharibifu, kamba zilizokushikilia miguuni kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi kamba mlizoshika miguu hii, katika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kamba zilizoshikilia miguu hii ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Mlioshikilia umiliki, kwamba ndugu huyu ameshindwa kumiliki, anatamani tu kumiliki baadhi ya vitu lakini havijaweza kumilikiwa ndani ya maisha yake, katika jina la Yesu, ile miguu iliyokamatwa ili isimiliki mahali ambapo anasimama, mahali ambapo amesimama, yapo mawazo, zipo plani za kumiliki, lakini miguu yake imezuiliwa isimiliki kwa sababu imefungwa na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaifungua miguu, ninazifungua nyayo zake kwa jina la Yesu. Naamuru sasa ufunguliwe miguu yako, nyayo zako na zifunguliwe, uanze kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru kufunguliwa kwako kama Bwana alivyosema na Yoshua ya kwamba kila mahali nyayo zitakapokanyaga kutakuwa na nguvu ya kumiliki. Kwa jina la Yesu ninatamka umiliki sasa, ninatamka kumiliki sasa katika jina la Yesu, ninatamka kumiliki sasa katika jina la Yesu, ninatamka utawala, kumiliki katika jina la Yesu. Mahali utakapokanyaga, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni nyumbani kwako, ninatamka kumiliki katika jina la Yesu. Ninatamka kumiliki kwako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya zilizoshikilia miguu kwa upande wa spidi, kwa jina la Yesu ninaita nguvu za Roho wa Bwana sasa zifungue miguu yako kwa habari ya divine speed, kwa habari ya speed ya kimungu. Kila jambo utakalolipanga kulifanya likapate speed katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na miguu yako haitasimama mahali pamoja, miguu yako itatembea, haitatembea kwa wepesi, haitatembea kwa uzito, itatembea kwa wepesi, haitatembea, itakimbia kwa jina la Yesu wa Nazareth, Mungu aliye hai. Miguu yako iliyosimama inaanza kutembea, iliyokuwa inatembea inaanza kukimbia kwa jina la Yesu, kwa spidi katika ulimwengu wa roho, ikiwakilisha mafanikio yako katika ulimwengu wa roho. Yale mafanikio yako katika ulimwengu wa roho ninaamuru ya kufikie sasa. Miguu yako inakombolewa. Adui aliposhikilia miguu, ninamng'oa kwa moto, ninamng'oa kwa moto, ninamng'oa kwa moto. Miguu yako inakombolewa kwa jina la Yesu. Ukombozi wa miguu yako katika ulimwengu Wa roho kwa jina la Yesu. Ukombozi wa miguu yako unapata spidi sasa katika ulimwengu wa roho, unapata nguvu mpya ya miguu yako, miguu inapata nguvu mpya, miguu inapata ushindi kwa jina la Yesu, miguu inatembea kwa spidi mpya kwa jina la Yesu. Ninatamka neema ya ushindi katika miguu hii kwa jina la Yesu. Ninaitamkia miguu yako kufunguliwa, inafunguliwa sasa hivi ninavyoongea, inafunguliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya ukombozi wa miguu hii na nguvu ambazo umeziachilia kwenye ukombozi wa miguu hii. Roho Bwana, asante kwa mafuta unayoachilia kwenye miguu hii. Kuanzia leo itatembea kwa speed, kwa namna isiyo ya kawaida, na mahali itakapokanyaga inamiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Na mambo mawili. La kwanza, nataka uangalie ni nini kimetokea, ushuhudie. Unamwaibisha shetani wakati maombi yanaendelea. Kwenye miguu yako ulikuwa unasikia nini? Kwenye mwili wako ulikuwa unasikia nini? Ile ni kielelezo ya kwamba kuna namna Mungu alikuwa anakushughulikia, alikuwa anakuhudumia. Chochote unachokisikia katika ulimwengu wa mwili kabisa wakati wa maombi, huo una uhakika kwamba Mungu anakuhudumia. Mwingine akiona anatetemeka, mwingine anavuta miguu inawaka moto, inafanya nini, ujue kuna namna ambapo adui alishikilia, sasa anaiachilia. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, umwaibishe shetani wakati huu. Lakini jambo la pili, shika sadaka yako ya ukombozi wa miguu yako na ukombozi wa kumiliki na speed. Kwa ni vitu vikubwa viwili ambavyo tumevishikilia siku ya leo katika ukombozi wa kuombea hii miguu. Kama maandiko yalivyosema, kumiliki inaonyesha kumiliki, lakini speed kama maandiko yanavyosema kwenye Yoshua na kwenye Efeso. Kwa hiyo ndani yako unasukumwa kushika sadaka yako kwa ajili ya ukombozi wa miguu yako ili upate divine speed, lakini pia ili upate kumiliki. Utaishika sadaka yako na utaituma kwenye namba zetu ambazo ni lipa namba ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba hizi ambazo zinatumika 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki mpaka zoezi jingine tutakapopata na Roho wa Bwana kwa ajili ya kuendelea kushughulikia kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Uwe na muda mwema. Amen.